Kama mlifika hapa atafurahia sana.
Sasa niliona sabuni kwa nyumbani kaona tu nifulishe kakaangu.
Ndio sabuni iko ndani wewe ufunyishi kakaangu. Ilikuwa ya kwako. Leo nataka sasa nikufundishe adabu. Huku shule anakufunza adabu. Ha?
Jua kakako akuachie kitu umutumikie, wanza mujibia, uko na akili wewe.
Sasa hiyo mwanzo na mwisho kusikia tena munamtiza dada yangu.
Hizo ni pombe brother.
Sami, mimi nalewa mimi.
Tumu Isaac. Ah, hiyo haiwezekani.
Unajua Isaac huyo?
Haiwezekani brother.
Sami, naongea nikiwa serious sana.
Hiyo haiwezekani. Na mimi niko serious, haiwezekani. Tumu Isaac. Ah, brother. Umetolea wapi hiyo title?
Sami, nasema hivi.
Umetolea wapi?
Nasema hivi. Unajua Isaac ana maisha mazuri sana. Isaac ni binadamu kama wewe, anaweza kadanganyika kwa njia nyingine. Kama na mahali tukimuua ile yote ambayo tunamiliki. Sisi tunaendesha kama vigaragosi pale nyumbani. Na pia tumuue Isaac sana.
Never, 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 never. Never. Brother, haiwezekani. Umejua Isaac ametoa wapi? Sisi tulikuwa vikaragosi barabarani kuombaomba. Tulikuwa naomba sisi. Tulikuwa namwagia maji kwenye ma restaurant huko. Lakini leo tu Isaac ametu
Shut up, sitaki kunikumbusha mbali sana. Nasema tumuue Isaac. Na usije kumuita kaka, sio kaka yako, mimi ndo kaka yako mimi. Sogea hapo, sogea. Sami.
Brother.
Nasema hivi, nataka tumuue Isaac. Sitaki unaongelesha kama mtoto mdogo sana.
Never. Never. Sikubali. Sikubali Isaac.
Sami, unanijua vizuri.
Brother.
Nakuuliza, unanijua vizuri mimi?
Ha? Ah, sorry brother. Unataka nisamehe, nisamehe.
Unanijua vizuri mimi? Nakuuliza, unanijua vizuri mimi?
Nisamehe brother.
Nasema tumuue Isaac. Unanielewa vizuri?
Nisamehe brother.
Kama unahitaji uhai wako, nasema tumuue Isaac. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri wewe? Unanisikia mimi?
Nimekuelewa.
Kama unahitaji uhai wako, nasema tumuue Isaac, mbuzi wewe. Ndio hivyo. Sitaki kisu chazame mwilini mwako. Kwenye maisha mimi sina undugu mimi.
Brother. Sasa tunamuaje Isaac?
Mipango kumuua Isaac mwenyewe naijua. Tuondoke nyumbani.
Nikasema
Nakosa.
na wewe kwanza unapenda kutriche.
Sasa nikose kutriche Dione.
Sara.
Huku.
He?
Unapenda kutriche sana.
Sara. Sara.
Kama unatoka masomo kabisa, najisikia faraja. Unafurahi kabisa.
Hey, nafurahi basi mtu uko toka kwa masomo. Unaweza muuliza tena kama nafurahi. Mimi nafurahi juu hii ndio maisha yangu.
Sawa dadangu. Ila kuhusu ombi yangu nafikiria je dadangu? Mpaka sasa sijapata jibu. Yaani nasikia roho inaluma kabisa. Mpaka hivi dadangu, hata na wewe kwa mtu na akili. Eh?
Unamaliza? Ah. Hasa unisikilize kwa makini.
Mm.
Jua nini kwanza usikiaki wewe? Sasa shakwambia hivi. Sikupendi, tena nakwambia sikupendi. Hiyo mwisho. Tena kuniambia seme Sara hivi na hivi sijui nini, iwe mwisho. Na ukizidi kunifuatilia utakachokiona silaumu.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nakupenda dadangu. Nakupenda sana. Nakupenda sana dadangu. Yaani nakosa amani sana juu yako dadangu mpaka hivi. Eh? Nakosa amani juu yako dadangu. Yaani sijui kama niende wapi niende wapi. Nakosa amani sana. Kweli dadangu, nakosa amani juu yako. Yaani sina amani kabisa. Nakosa amani dadangu. Sijui silale, sipate usingizi juu yako. Yaani nakosa amani, hata chakula kile kwa sababu yako.
Kweli.
Kweli dadangu.
Haya basi. Ina.
Asante Mungu wangu, sikia maombi yangu.
Tena unisikilize kwa makini. Hiyo masikio yako hiyo uitie kweniko. Nakwambia hivi, hiwe mwanzo na mwisho kunifuatilia na uniache maisha yangu, na ukizidi kunifuatilia utaona ya kuzidi hapo.
Unajua Sami? Sami, ona kawa.
Naam. Mambo tayari.
Leta ugali sasa.
Yaani hapa toka kwa hiki. Unatoka bomba. Hapana vile gisi ilikuwa na wewe miwani.
Mimi napenda mawani wao, unaleta ugali.
Ah.
Unajisifu sana jua kupika, leo nakuangalia.
Leo nasema nimepiga msusi wa maana leo. Si mchezo, si utani, sitani.
Ah, Sami, acha kujisifu wakati kupiga kula bana.
Ah, mimi ni kiboko kaka, mimi ni kiboko.
Unakosea weki mafuta.
Ah, nyama yenyewe sina mafuta hiyo. Ina mafuta hiyo. Imenona.
Mumshaka kaka Isaac.
Nimesema chini.
Mamwachia.
Yeah. Ah. Wow.
Maji yenyewe kwa mbona data leta maji kwanza.
Nilikuwa napanga tu chakula bila hata maji. Aseme nilipiga mzuri.
Panga huko nimesha kupikia. Sasa.
Huko apiga samu huko afani nini?
Ah, mimi najua kupika bwana. Sasa brother, mimi nilikuwa sijaweka ile dude.
Ah, unaona sasa sana wewe unaona kunikosea sasa.
Nilikuwa sijaweka.
Ah, weka sasa mboga iko wapi? Ndio yote.
Nimeweka huko. Sasa umekaa sana huko.
Mbona ikawa sana?
Hapa viko nilienda tena nikawa.
Nenda kuteka kisimani. Ah. Hiki ndio chakula cha kaka Isaac. Cha kwetu hiki.
Napenda kunywa maji sana, wewe chukua kombe kidogo kubwa hivi. Tena leta mnawia humo. Sara.
Naona chelewesha wa.
Unajua ugali wa kaka huo.
Mimi na njaa mimi.
Sitaki ukule ile ugali. Na wewe unapenda kula sana wewe.
Sitakia kula naye. Tushane.
Kama ukula ugali wako ukule ushibe, wewe kaka kumwachia kaka aje akule mwenyewe. Chonto ndio nilikuwa unakula naye hapa. Siku nyingine itakuwa tena sisi ugali. Unamngojea kaka aje ndio unakula naye. Mbuzi wewe.
Napendaga kutukanana.
Wewe watu wakutanie. Sara. Udo.
Yako zalaka.
Hey! Bibi yangu alizala. Wote wengine wana muhimu kera we.
Mama, azalaka mtoto gani?
Mwanaume.
Azalaka mwanaume.
Yey.
Mungu wangu.
Na hii masiku mbili hivi ndio niko niko na furaha furaha sana.
Ndio hivyo.
Ndio kwa maana bibi yangu haonekani.
Maana alikuwa anaonekana tu alikuwa na
Alikuwa anaenda kule kuikulu, alikwenda zala.
zala. Ndio hivyo.
Yey.
Poa basi makuta yangu niko na besoin nayo sana, niko napenda tu nipate juu. Napenda wote tafanya tu mwetu, tazama msaidia hata kidogo.
Hakuna shida, hakuna shida, lakini mie niko enda huku kuuza ingine maharagi huku.
Unajua bro,
Kwa mama maji nikamtaka mama wa Ronga nikamtaka maharagi yangu.
kumwamini Mwenyezi Mungu ni kitu muhimu sana katika maisha.
Mama wa Ronga nikamtaka maharagi yangu.
Usidharau Mwenyezi Mungu, usidharau dini.
Jua alizikopa ile maharagi yangu akaikopa akikopa akikopa. Jua kwenda muangalia kama acha nitilia naye.
Mzee.
Ndio hivyo.
Mzee Kamba wewe.
Na hapa ndio niko naenda. Kama utaenda huku wewe
Mzee Kamba. Ni wewe mzee.
njoo hapa.
Njoo.
Hao mimi namifananisha. Ete baadaye baba.
Utufanisi ndo sisi. Ya. Kumbuka mzee tumwagia maji, njoo hapa.
Hey.
Yaani ile siku ulijitambia sana wewe mzee.
Njoo mwe. Ile siku kama nijitambia ilikuwa nani? Kisirani. Njoo mwe, mbona mshapendeza?
Mzee njoo kwanza tumalizane, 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 njoo tumalizane.
Ndio tuongea na wewe.
Njoo tumalizane. Hapa tunamalizana hapa hapa mzee.
Chunga tumalizane. Chunga tumalizane. Chunga tumalizane.
Kaka, samahani kaka.
Mzee. Hivi wewe kunimwagia maji mimi?
Kaka msamee mzee kaka.
Wewe mzee kunimwagia maji mimi?
Samahani kaka,
Pardon.
Mzee.
fanya hivyo kaka.
Je suis pardon.
Wewe mzee wa kunimwagia maji mimi.
Kwa kama huyu ni mzee kama baba yako.
Mimi wa kunimwagia maji. Mimi wa kunimwagia maji mzee.
Kakangu nakuomba samahani, samahani please kaka.
Mimi sina na nguvu ya kupigana.
Samahani kakangu.
Wewe ile siku ulijifanya mshauri sana wewe.
Msamee
Mzee.
Nitakuua leo vibaya basi kakangu, samahani sana.
Sorry. Mzee una bahati mzee. Mzee una bahati, mzee una bahati.
Msamehe mzee. Unajua kama ni wakati aisha kwa mzima.
Leo ningekukatakata wewe.
Sio kumwagia maji machafu.
Samahani basi kaka, hamwezi mkamsamea tu kidogo. Si mnamsamea tu na mambo
Wewe una bahati unaongozana na udada tu.
Mimi sina na nguvu ya kupigana.
amewamwagia maji ushapata.
Mimi ningekutoa wewe, ningekutoa wewe.
Sina na nguvu ya kupigana.
Simama kaka, simama mzee.
Msizani kama mimi naniogopa.
Kaka,
Mzee potea hapa.
Potea na nguvu ya kupigana.
acha mambo kama nayo bwana.
Mbona ngoma kupigana mimi?
Vipi mshakuwa
Niko nasema hivi, ile ilikuwa sira. Na
Ili mzee utaki kusikia sababu potea hapa. Utaki kusikia potea hapa.
acha kaka.
papa.
Potea.
Samea mzee Kamba, unajua kama nishakuwa na
Niko na watoto yangu na mimi wanatombokaka.
Mzee potea hapa.
kaka.
Potea hapa mzee.
Na mimi napanga.
Sasa kwa rafiki yako, mwambie basi amsamee
Sasa mwache.
Ondoka.
mzee hata kidogo.
Siku nyingine usije kurudia hiyo tabia yako wewe.
Muko na bahati.
Wenge. Na siku zikiza siku sana nitakuzisha.
Muko na bahati.
Hakuna bahati.
Muko na bahati.
Dawa yako inachemka wewe.
Jua
Kaka tulia,
samani.
Dawa yako inachemka wewe mzee wewe.
samahani. Msamehe mzee.
Sina na nguvu ya kupigana.
Ulishapata maisha.
Mimi sikwake na nguvu ya kupigana.
Nitakuvunjia sura kwenye hii simu kwenye uso wako.
Lakini noyo mito wa mai mai. Mchunge tu. Si mnanipiga. Mwapiga.
Hii karagosi ya kumwagia sisi maji, hii karagosi.
Maopendeza maomone tena ni mchunge.
Poa kakangu.
Sara,
Abeta.
Bobi anakuja.
Kaka Bobi.
Ya.
Karibu kaka. Kaka Bobi jambo.
Jambo, ni sawa? Unaendelea sawa kabisa.
Niko hivi. Naona leo nakutembelea kabisa.
Ah, basi si hapa ni nyumbani. Ni nyumbani hapa.
Anipe pipi.
Mtoto.
Ukubwa jalala.
Ndio maana nakwambia mimi sitaki kuoa kwa sababu nikioa hapa huyu atateseka.
Kweli? Kweli inaonekana kabisa.
Huyu kumletea wifi hapa huyu atapata tabu.
Na yeye haachi utoto sasa. Ushakomaa lakini utoto ndo ule ule tu.
Huyu atakayeoa huyu atakoma midego mpaka atanirudishia naye. Tena ndo huyu baba. Mama.
Tamu.
Atachana naye. Swala kwamba mimi nilikuja mpira mpira nyumbani sababu nasikia njaa. Njaa inanitafuna hapa we. Ai.
Kaka pale wauni.
Unajua ndugu yangu, nyumbani mimi nilikwambia tukule.
Hey.
Lakini ukaniambia kwamba umetosheka. Sasa mimi nashangaa hapo unahisi njaa.
Mimi niliona unakuwa ugali na nyama ndio maana sikujua kama ilikuwa nyama gani. Unajua
Yaani ulihofia.
Ya, naambia tule ugali kuna
La,
Kaka, mkuja basi
kumbe
wewe mjanja sana.
nikatilie sana chakula.
umeniwekea haramu.
Tatizo lenyewe Waislamu mnafikiriaga kuwa yaani nyama yoyote ile ndio nyama kabisa mbaya kwako.
Ndo maana tuko makini. Naona watu pale nishaona ule dogo Jimmy anazoea sana kuuza hiyo nyama sana.
Pale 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 barabarani pale
Ya, anazoea sana ule dogo. Kumuona anauza unaona.
huwa anachanga.
Na ndio maana naogopaka sana kula nyumbani. Kama nisije nika kula mnofu wa watu wa kushe. Sasa ndugu yangu, wewe ulisema kwamba unataka kuoa. Sasa wewe utatangaza ndoa, ndoa, ndoa.
Mimi nilikwambia kila kitu ile siku, nikakwambia hivi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi najitayarisha, nafanya matayarisho sasa.
Ndiyo.
Sasa mambo yakikamilika, mimi nitachukua zigo la toto.
Bo, mimi kama rafiki yako na kwa sababu nimeshakupongeza, mimi nitatoa mchango.
Da, ndugu yangu, yani hapo itakuwa umefanya kazi kubwa sana.
Yaani nakwambia ndugu yangu, mimi kwanza mimi sika mtoto huyu atakupanga meza ya juu.
Ndio maana mimi nakwambia siku zote yeye ni mtoto. Utoto wake kabisa uishi.
Yaani uishi. Sasa hata meza juu kupanga hata meza. Ndio hivyo ndugu yangu, mimi nishakuahidi nitakupatia mchango.
Ni vizuri sana.
Ya, mimi nitakupatia mchango kama ni ndoa, ndoa tu wewe tu ndoa kama ni Bobi anaoa kitu kitingizike.
Tena hiyo siku, Hiyo siku bana.
Kaka Bobi unataka wa?
Wewe, haya mambo ya kuhusu.
Unayo.
Haya mambo ya kuhusu. Mambo ya utazima unapaswa uchumie, sawa? Mbona ndugu yangu hapo wewe uoe. Ho hapo shemeji ndani, freshi.
Na nahisi maisha itakuwa mazuri.
Ya, unajua kunguru anakula kule, anakula huku, anakula kule, anakula kule. Ashibi kwa tawala moja. Bobi.
Lakini ujue kuwa na wewe bado tunakusubiri.
Mimi bado.
Wewe wewe hapana.
Bado. Mimi kwa sasa bado. Ndio vile.
Kaka karibu chakula.
Haya.
Kaka Bobi yani hapo mle mpikie wapishi.
Mimi kaka yako alikataa kula kwetu. Na mimi hapa nimenuna.
Kaka Bobi wewe mchoyo.
Mimi nimwambie bwana tule bro, na mimi nimeshiba, si unaona?
Nimeshakwambia sababu nyama, unajua nyama bwana ni
Na mimi nishaelewa sasa hivi, mimi nilikula pale nimeshiba, mwenyewe uliona.
Sasa kaka, mimi naelekea zangu shule.
Nenda shule. Ya, wende.
Bye.
Wende, okay.
Kaka Bobi bye.
Oh, penda sana masomo eh. Usipende wanaume sana. Sababu wanawake wa siku hizi wanapenda wanaume sana.
Yaani kila kitu. Ndugu yangu, wewe nitakuwa mwenyewe.
Ya, mimi niko hapa. Mimi nakutizama.
Unaona nyama. Mbuzi huyu. Hapa nimekula mbuzi.
Yaani yetu ndo yaani chakula yetu ndo kaweza kuwa ni nguruwe.
Mimi wewe nimekupatia mpaka udhibitisho kwamba pale mzee wa nani pale, mzee wa manguruwe pale ni dogo Jimmy. Sasa ndio nikakuwa na hiyo
Ndugu yangu, najua tatizo moja pale nyumbani, mimi ninaishi na mdogo wangu mmoja hivi wa kiume.
Jimmy.
Huyo mdogo wangu kabisa ananisumbua sana. Unajua kuna wakati mwingine namuona kama vile mjinga mjinga hivi. Unaona? Vipi?
Kama kachumvi nini?
Kula hivyo hivyo.
Piga. Nyama gani?
Hiyo ndio nyama ambayo wewe ulipenda. Ukakataa kula ya kwetu kwa kuwa ni nguruwe.
Ugali mimi mpaka
Aingia akilini.
Chakula gani? Kama chumvi, ugali umekomaa.
Ndio maana mimi siku zote nipo naongea ongea, mdogo wako Sara ni mtoto. Inabidi afunzwe kwa kupika. Na ndio maana wewe nakukaza sana na wewe pia uoe. Sio ya kwamba unikaze mimi. Unaelewa?
Lakini
Isaac.
Nini kwa zika bwana? Chakula gani? Ah, watoto. Ah. Kuja na njaa, kuja na matambo nitakiwa kukula huku nyumbani kumbe.
Unajidogadoga, unajidogadoga. Eh? Tatizo ndio tatizo ya kuikana watoto. Sasa mnaachia mtoto awe naandaa chakula. Sasa mnafikiria
Sasa hawa jamaa sijui kama wanaelekea wapi hawa jamaa.
hawa wadogo zako
Sasa amenilia kama ameenda wapi hawa jamaa. Sasa jamaa wanatembea sana. Unaona? Wanatembea sana. Na hivi watajikuta hapa bwana, si ndio?
wekeza kwa hapo.
Ah. Kwanza hata kwa hapa hivi watajikuta hapo bwana. Na ugali wao huu. Ugali wao kwa kuonyesha kwamba mimi nimeuzira, watakuja kukuta hapa hapa. Niwezi kuambia mtu huyu mtoto tunataka asome, lakini kusoma kwake mpaka anakuwa ni mvivu nini? Angalia mtoto hata kupiga
Unajua mtoto anakuwa anakomaa kulingana na maadili ambayo kabisa mzazi wake. Vipi?
kama tu mnakaa hivi ghafla.
Tumbo huwa inasumbua muda mwingine.
Hapa nikunywe kwanza maji.
Vipi hapo sawa?
Ya, afadhali. Unajua njaa unajua. Tena hii nimeweza tonge moja tena na njaa iko tumboni, itakuwa shida.
Na ndio maana wanatuwekea maji ili kwa kunywa baada ya kumaliza kula. Vipi tutatembeaje sasa? Vipi uko sawa?
Dogo tumbo.
Kaa chini kwanza.
Mbona kata sana wa.
Sasa ndugu yangu vipi? Eh? Hiyo tumbo ilianza sasa hivi.
Yaani mimi kubonga maji hapo tunasikia tumbo inakata tu. Bubi. Tumbo.
Rafiki yangu vipi? Eh?
Mbona ghafla? Nipe maji.
Maji haiji. Isaac. Isaac. Vipi wewe? Mbona hali yako sio nzuri hivi? Chukua kwanza maji, kunywa. Kunywa. Kunywa maji. Vipi? Barabara hizo. Isaac. Isaac. Vipi Isaac? Isaac. Isaac. Nini? Nini?
Tumbo
Isaac. Vipi nini? Isaac, ulikula nini Isaac? Eh? Isaac. Isaac. Nipe Sara, tuende hospitali. Isaac, kumbuka Sara kwanza hospitali anaenda chuo. Isaac. Isaac. Vipi mbona hali yako si Isaac, Isaac. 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 Isaac, umepatwa na nini Isaac? Isaac. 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 Ah. Isaac. Isaac. Ah. Isaac, rafiki yangu. Isaac. Isaac. Isaac.
Isaac! Isaac! Ah! Isaac! Isaac! Ah! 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 Isaac! Isaac rafiki yangu, amka! Ah! Isaac kimemkuta nini kaka? Mbona kuja kimemkuta nini kaka? Kaka! Brother! Brother!
Nini Sami brother? Nini Sami brother?
Brother!
Nini Sami brother? Amka, amka, amka. Brother.
Brother! Brother Isaac! Brother Isaac!
I miss you, I miss you.
Ni hatari sana. Hivi nani alimuua Isaac kabisa? Hapa inaonyesha kuna kitu ambacho nimesikia leo. Isaac, Isaac. Isaac rafiki yangu, unaniacha katika wakati mgumu sana. Mpaka leo hii sijielewi na sijitambui, na ninajiuliza nani alikuua.
Sema eti tumuue Isaac. Unajua bro, katika dunia hii unaweza kuwa unawaza, unakuwa unafikiria kitu ambacho kinaweza kuja hapo baadaye. Ni kitu kizuri sana. Na ule ushauri wako bro, wewe ni king.
Nilikwambia Sami, hauwezi ukaua nyoka kwa fimbo ya mbali. Na huyu Isaac huyu tukimiliki tunamuua. Unaona jengo hili? Ana vitu vizuri, vyote hivi vimeshakuwa chini ya miliki yetu.
Ni
Sasa hivi kila kitu hapa ni sisi tu. Unavaa kanzu yake. Ah, Sami.
jamaa alikuwa anatamba na hii kanzu, ilikuwa na mind, ni kanzu utaipataje ile kanzu kabisa.
Kanzu ya bei hizi.
Kanzu hii bro, kanzu kabisa hii.
Kwanza mimi ndio ningerisi.
Hii imetoka Arabuni kwenyewe hii.
Usiniambie. Mimi ndio ningerisi hii kanzu, sema mimi mfupi. Mungu akujalia urefu.
Na hii suti naona kupendeza bana.
Ah, unaona suti za bei hizi.
Suti hiyo yangu kaka Elia. Umevaa suti kabisa.
Ndio hivyo. Huyu dogo huyo. Unaona mchezo huo ni kitu ambacho kinafanya watu wachangamke, ambayo tumeifanya hapa. Tukatizo tukadogo tu tunaweza kufurahi.
Bro, nenda kwanza choo.
So
Yeah.
Oh. Kaka Isaac.